Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika kipindi cha Polisi Wetu ambacho kinakuijia kila siku ya Jumanne na mtangazaji wako ni mimi Nuru Mangi. Na leo hapa studioni kwetu tumetembelewa na mgeni. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa wa Kusini Unguja. Na siku ya leo tutazungumzia mada ya ulinzi jirani katika kudhibiti makosa ya udhalilishaji hapa visiwani Zanzibar. Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani, jisikie upo huru pia.
Asante sana.
Na tukienda moja kwa moja katika mada yetu hii ya ulinzi jirani katika kudhibiti makosa ya udhalilishaji. Kwanza kabisa tunahitaji kujua makosa ya udhalilishaji ni makosa ya aina gani? Maana mtu anaweza anasikia tu makosa ya udhalilishaji labda hivi, wengi wameshakariri kwamba kupigwa, kutukanwa mbele ya watu ama kunyimwa baadhi ya vitu ambavyo ni haki ya mtu kupewa.
Makosa ya udhalilishaji yamegawanyika katika misingi mikubwa minne. Kuna makosa ya udhalilishaji ambayo ni udhalilishaji wa kingono, lakini yako makosa ya udhalilishaji ambayo ni udhalilishaji wa kiuchumi, lakini yako makosa ya udhalilishaji ambayo ni udhalilishaji wa kimwili, lakini yapo makosa ya udhalilishaji ambayo ni makosa ya udhalilishaji wa kisaikolojia. Kwa hiyo makosa ya udhalilishaji yapo katika misingi hiyo minne.
Haya, makosa ya udhalilishaji yapo katika misingi minne. Basi leo tunazungumzia kwamba ulinzi jirani katika kudhibiti makosa ya udhalilishaji hapa visiwani Zanzibar. Nini maana ya ulinzi jirani?
Yes, tunapozungumzia ulinzi jirani tunamaanisha kwamba ni ile namna ya kuweza kuweka ulinzi katika jamii yetu baina ya familia moja na familia nyingine ambazo ziko karibu. Kama tunavyofahamu ile maana nzima ya jirani. Jirani maana yake ni yule mtu ambaye unaishi naye karibu. Aidha, mfano kama ikiwa ni nyumba ya kupanga, maana yake ni baina ya chumba hiki na chumba hiki, lakini kama ikiwa ni kila mtu ana nyumba yake, maana yake tunazungumzia baina ya nyumba hii na nyumba hii. Hiyo ndiyo maana nzima ya ulinzi jirani. Sasa katika huo ujirani, maana yake wale wananchi ambao wako jirani waweze sasa kuwa na kila mmoja aweze kumwekea ulinzi mwenzake pale ambapo tunafahamu sometimes kulingana na nature ya maisha yetu ya kila siku unakuta watu wako busy sana. Kwa hiyo mfano kama kuna mimi Sadiki leo hii nimetoka kwenda katika harakati zangu za maisha, lakini pale nyumbani yuko jirani yangu, aidha ni yeye mwenyewe au mkewe au miongoni mwa familia yake, basi wao waweze kuwa walinzi katika ile familia yangu, ambapo kimsingi labda mimi nimeacha kuna watoto wangu, yes, something like that.
Unazungumzia swala la majirani, lakini kwa karne yetu ya sasa hivi ama kadri karne na miaka inavyozidi kwenda, majirani pia wamezidi kuonekana kwamba ni sababu ya wao kusababisha baadhi ya udhalilishaji na makosa. Hilo unatuambia vipi hali ya kuwa umesema kwamba ulinzi jirani ni kumtegemea jirani yako ambaye mnaishi naye katika mazingira ya hali moja?
Ni kweli siwezi kukataa moja kwa moja hilo swala, sio kwa sababu hayo makosa ya udhalilishaji yanatokea kule katika grassroots, kule katika jamii. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuizungumzia au kuweza kuipromote hii campaign ambayo iko chini ya Kamisheni ya Ushirikishwaji Jamii, ambao sisi kama dawati la jinsia na watoto tuko ndani ya hiyo kamisheni, sio? Kwa maana ya wananchi sasa waweze kufahamu kwamba haya makosa yanatokea katika jamii na yanatokea kule. Kwa hiyo kama jirani na jirani yake, manake kama hawa wataweza kila mmoja kumpa mwenzake ulinzi, nafikiri hivi vitendo tunaweza tukavipunguza au tukavimaliza. Lakini kama tutaishi katika misingi hii ya kisasa kwamba kila mmoja na familia yake, hii itakuja kuleta shida. Nikupe tu mfano mmoja mdogo kabisa. Watu wengi siku hizi wamekuwa wanajihusisha sana na matokeo ya udhalilishaji na sio chanzo. Sisi tunafahamiana vizuri?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kama wananchi watakuwa wanajihusisha zaidi na chanzo cha udhalilishaji bila kujihusisha zaidi na matokeo, nafikiri tunaweza tukapunguza au tukamaliza udhalilishaji hapa kwetu Zanzibar. Kwa mfano, unakuta leo hii mimi natoka naenda kwenye harakati zangu za kimaisha, wewe ni jirani yangu huko pale nyumbani, lakini wewe unamuona kabisa kuna mtoto mvulana au kuna mtu mzima mwanaume anafanya kumendea mendea pale, labda mimi nina binti wa miaka 15, 16, 17, sio, ambao kimsingi kwa mujibu wa sheria yule ni mtoto. Sasa unamuona kabisa na zile viashiria, sio, ambao kimsingi wewe badala ya kuchukua hatua za kuweza aidha kunipa mimi taarifa kama mzazi au kukemea kile kitendo kwamba yule msichana ambaye ni binti yangu mimi asifanye hivyo vitendo, au yule mtu ambaye kimsingi anamendea pale asijihusishe na hivyo vitu, wewe unakaa kimya. Unaacha kujihusisha na chanzo cha udhalilishaji. At the end of the day unasubiri sasa yule msichana, yule binti yangu labda amepata ujauzito au ameshadhalilishwa, wewe ndio unakuwa wa kwanza, unakuwa front kwenda kuyazungumza au kwenye vyombo vya habari. Mimi nafikiri hiyo haijakaa vizuri. That's why jeshi la polisi Tanzania, commission ya Zanzibar hapa, kupitia commission hiyo ya ushirikishwaji jamii, wamekuja na hiyo wamekuja na hiyo dhana ya ulinzi jirani, kwamba tunaona kwamba kuna hivyo vitendo vingi vya udhalilishaji. Sasa ili tuweze kuviondosha, na tumeona kwamba kimsingi hivi vitendo havitokei tu from nowhere, manake kule katika jamii. Kwa sasa kama vinatokea kule katika jamii kule ndani, lazima sasa kwamba jamii tuweze kuwapa hiyo elimu kwamba kuna hiyo kampeni ya ulinzi jirani, na kila mwananchi sasa awe jirani ya mwenzake, ili kuweza kujihusisha zaidi na vyanzo vya udhalilishaji na sio matokeo, ili kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukamaliza hivyo vitendo au kuvipunguza kwa kiasi kikubwa sana hapa visiwani kwetu Zanzibar.
Umesema kwamba inaweza ikawa unaishi na jirani lakini akawa na yeye ni sehemu ya kupelekea udhalilishaji au makosa ya kiudhalilishaji kutokea katika familia nyingine. Labda kwa mtazamo wako wewe, unadhani kwa nini siku hizi labda imani imepotea na watu kushangilia watoto wa wenzao au familia ya mtu fulani kuharibika au kupata tukio ambalo la kusikitisha?
Kwa mtazamo wangu mimi nasema kwamba labda watu wengi tumetoka katika misingi ya kiutu, misingi ya kidini na misingi ya kitamaduni ambayo sisi wengi tulikuwa nayo tunaishi au babu zetu huko nyuma. Miaka mingi, sisemi kwamba labda kimsingi kwamba kipindi hicho vitendo vilikuwa havipo. Inawezekana vilikuwepo, lakini si kwa wingi ambao sasa hivi upo. Sasa kipindi hicho watu walikuwa, yani mtoto wa jirani yako naye ni mtoto wako. Kwa maana kama mtoto wa jirani yako atakuwa anafanya baya lolote, manake na wewe unaweza kumkemea, wewe unaweza ukachukua hatua sawa sawa. Lakini hiyo imekuwa tofauti sana kwa kizazi ambacho tunacho sisi sasa hivi. Mathalan mimi nikimkanya mtoto wako labda kwa kumchapa au kwa kumchukulia hatua yoyote ile, unakuta wewe unakuja kuwa juu sasa, yani unaona kwamba kana kwamba yule mimi nimefanya kitu ambacho kimsingi si miongoni mwa namna ambayo sahihi ya kuweza kumkanya yule mtoto. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi binafsi kwamba tumeacha zile tamaduni ambazo wazee wetu walikuwa wanaishi nazo. Tumetoka katika imani za kidini, lakini pia ni haya masuala ya kuona kwamba kana kwamba sisi hatupaswi kuyafanya hayo, kwamba kila mmoja anaishi katika familia yake. Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri jambo ni hilo.
Kuna swala nimelisikia pia umelizungumza kuhusu kwamba kadri ambavyo tunazidi kwenda matukio ya udhalilishaji yanazidi kuongezeka tofauti na zamani. Labda na hii pia ni nini ambacho kinapelekea au kinasababisha matukio ya udhalilishaji kuendelea kutokea katika jamii yetu, hali ya kuwa jeshi la polisi mmekuwa mkiwa nafasi ya mbele sana kukemea na kutaka kutokomeza hali ya udhalilishaji katika jamii yetu?
Sisi kama dawati la jinsia na watoto, kazi yetu kubwa kabisa ni kutoa elimu. Hiyo ndio kazi yetu kubwa sana. Ukiacha zile kazi za msingi za kipolisi ambazo zimezungumzwa kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi. Kwa hiyo nilisema pale awali, sio kwamba hapo zamani watu walikuwa hawana au hivi vitendo vilikuwa havifanyiki. Sababu moja ya kwa nini hivi vitendo vinaonekana vinaongezeka sana, kwa sababu baada ya sisi kufanya kazi kubwa ya kutoa elimu sasa, kwa hiyo watu wameanza kuwa na uelewa kwamba si pindi tu pale ambapo kimsingi tukio linatokea, basi yeye mtu anapaswa kwenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi au kwenye madawati ya jinsia na watoto. That's why kwamba unaona hiyo namba ya Kuongezeka kwa matukio inaongezeka kwa sababu zamani watu wengi walikuwa watoi taarifa. Walikuwa mtu anafanyiwa, wanamalizana nyumbani nyumbani, ile tunaita muhali, sio? Lakini sasa hivi watu wengi wamepata mwamko, watu wengi wanakwenda kutoa taarifa. Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa ambayo unaona hiyo namba ya imeongezeka, namba hiyo imeongezeka kwa maana ya takwimu ya kufanyika hivyo vitendo vya udhalilishaji hapa kwetu Zanzibar.
Kwa hiyo sio kwamba kama watu wanavyodhani kwamba watu wanaongezeka katika kutenda udhalilishaji, lakini ni watu wanajitokeza katika kutoa taarifa juu ya udhalilishaji, ndio maana matukio ya ripoti zinakuwa nyingi.
Ili taarifa mtu atoe, maana yake hicho kitendo lazima kiwe kimefanyika. Simenifahamu? Lakini sometimes unaweza ukakuta mtu anatoa taarifa kwamba tukio limetokea, lakini si kwa maana hiyo. Mfano, mtu anaweza kuja kutoa taarifa kwamba mtoto wake amebakwa. Si unanifahamu vizuri? Mtoto wake amebakwa. Na kwa sababu wewe umekuja kutoa taarifa, sisi tutaandika ile taarifa kwenye kitabu chetu. Tutafungua kesi, si ndio? Utaratibu maana yake yule mtoto lazima apewe nini? PF3, si ndio? Mama yake atapewa PF3 akiongozana na askari polisi, si umenifahamu? Mpaka ziko hospitali za serikali, kwa maana kule kwetu mkoa wa Kusini ipo hospitali ya Makunduchi, kwa huku mjini maana yake Mnazi Mmoja, kwa kule nafikiri kaskazini Kivunge kama nitakuwa sijakosea, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa medical examination. Sasa sometimes mtu anaweza akasema mtoto wake amebakwa kwa hofu, labda amemkuta yule mtoto wake na mwanaume, labda amemkuta sijui ana manii na vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day anaweza kwenda kutolewa, kwenda kufanyiwa examination kule hospitali, ikaonekana kwamba yule mtoto hajaingiliwa. Lakini wakati inaonekana hivyo tayari, sio katika kitabu cha polisi manake ile taarifa ishaandikwa kwamba huyu mtoto kosa ni kubaka.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mazingira mengi mengi hapo ambayo yanaweza kuongeza hiyo namba ya hayo makosa. Ikiwa mojawapo ndio hiyo kwamba watu wamepata huo uelewa wa kwenda kutoa taarifa. Sisemi kwamba vitendo havifanyiki, nitakuwa si mkweli. Watu wanafanyiwa, simenifahamu, na ndio maana wanakwenda kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi. Si kwa maana zamani walikuwa wafanyiwe. Tunazungumza kwamba zamani walikuwa hawajapata huo mwamko wa kwenda kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi au kwenye madawati ya jinsia.
Okay, hapo nimekuelewa sasa. Na ni vipi tunaweza kufanya ulinzi jirani? Yaani ni namna gani mtu anaweza akaufanya ulinzi jirani kama ambavyo umezungumza kwamba ulinzi jirani ni kutegemeana katika kuangalia familia moja, kuiangalia familia nyingine.
Ni namna tu ya maisha ya kawaida, maana yake kwamba baina, tunazungumzia ule sasa upendo, sio kwa maana ya baina ya familia fulani na familia fulani, maana yake hawa watu waweze kupendana kwanza. Watu wakishapendana, maana yake wanatengeneza mahusiano mazuri. Mahusiano yale mazuri itatengeneza kwamba familia hii iweze kutoa ulinzi katika familia nyingine. Lakini kama hakuna upendo miongoni mwetu, kama hakuna mahusiano mazuri miongoni mwetu, hakutokuwa na huo ulinzi jirani. Ili ulinzi jirani uwepo, yani mimi siwezi wewe kukulindia familia yako kama mimi nakuchukia. Haiwezekani abadan. Lakini kwanza lazima mimi na wewe tuwe na mahusiano mazuri. Mimi na wewe tuwe tunapendana. Na tunafahamu sisi wanaume tunafikiri hatunaga shida sana. Shida iko kwa wanawake. Unakuta familia hii na familia hii, wanawake wale hawazungumzi. Simenifahamu eh?
Ndio.
Labda kwa sababu ndogo ndogo tu za kibinadamu. Kwa hiyo unakuta ile nayo inakuwa ni changamoto. Lakini sisi kama dawati la jinsia na watoto tunazungumzia hii campaign kwamba wananchi sasa hivi waweze kuona kwamba kimsingi sababu ya udhalilishaji si hakuna mtu anaenda kubakwa kwenye kituo cha polisi aise. Hayupo, mimi sijaisikia. Watu wanabakwa kule mtaani. Kwa hiyo kama watu wanabakwa kule mtaani, watu wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji kule mtaani, iwe watoto, wamama, watu wazima, wanaume pia sisi tunadhalilishwa kule mtaani. Kwa hiyo watu waweze kuwa na upendo. Ukiwa na upendo maana yake unaweza kulinda au kuzuia. Kwa sababu sisi tupo kwenye principle ya kuzuia zaidi, prevention, sio? Tuzuie zaidi kuliko kudili na matokeo. That's why nazungumza hiyo kwamba kama tutajihusisha zaidi na matokeo ya udhalilishaji, kila siku tutakuwa tunazungumza haya mambo kwenye vyombo vya habari, lakini mwisho wa siku kutakuwa hakuna matokeo chanya. Lakini kama tutakuwa tunaishi kwenye kuzuia kabla ya tukio halijatokea kwenye chanzo, mimi nafikiri tunaweza tukapunguza au tukamaliza hivi vitendo hapa kwetu kabisa kabisa.
Ulinzi jirani unaweza vipi kudhibiti hasa huo udhalilishaji au makosa ya kiudhalilishaji? Maana tunahitaji pia kujua kwamba mtu sasa wameshakuwa majirani, ni vipi sasa ule ambao unasema ulinzi jirani unaweza kudhibiti hayo makosa ya udhalilishaji kuendelea kutokea katika jamii yetu?
Ndio, utadhibiti sana kwa sababu utakuwa unazuia kabla tukio halijatokea. Sio, unanifahamu? Kwa maana tunachozungumzia hapa ni namna ya mtu kuweza kuzuia tukio au kuchukua hatua kabla ya tukio halijatokea. Mimi sioni ufahari sana kama kulikuwa kuna namna ambayo wewe unaweza kuzuia tukio lisitokee. Mfano, unaona kuna viashiria vya udhalilishaji kutokea na wewe binafsi ukajiridhisha kwamba kweli katika mazingira haya inawezekana kuna udhalilishaji unaweza ukatokea, basi ukazuia. Simenifahamu? Na kama makosa haya yapo, kuna hilo kosa linaitwa kujaribu, sio attempt. Kama kuna mazingira ya kuzuia jambo kabisa lisitokee kabisa, basi inawezekana. La imeshindikana, tunaweza tukamshtaki mtu hata hiyo under attempt. Lakini kimsingi mimi kama Sadiki naishi sana, naamini sana kwenye namna ya kuweza kuzuia kuliko kuanza kushughulika na hilo tukio baada ya hilo jambo kutokea, na unakwenda kutengeneza namba kubwa hayo matukio kutokea, ambapo kumbe kulikuwa kuna namna nzuri ya kuweza kuzuia hilo tukio.
Elimu hii ya ulinzi jirani mmeitoa kwa kiasi gani hapa Zanzibar na mwitikio ukoje hususan kwa wazazi? Lakini je, mmelenga kutoa elimu kwa wazazi peke yao au mpaka watoto ambao wenyewe pia hukutwa na makosa ya udhalilishaji?
Nashukuru kwa swali zuri sana, lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru afande wangu, afande kamishna wa Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru afande wangu ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, wao kwa kuturuhusu sisi kuweza kutoa hii elimu katika vyombo vya habari, lakini pia huwa tunashuka kule katika ngazi za sheria, katika skuli zile, katika madrasa, tunakwenda mpaka katika ngazi ya vyuo vikuu, kwa sababu haya mamlaka ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari manake kwa ngazi ya mkoa nao ni afande kamanda, kwa ngazi ya Zanzibar manake ni afande kamishna. Lakini wao waliona kuna umuhimu wa sisi kama madawati ya jinsia na watoto kuweza kutoka sasa kwenda kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa hiyo nimshukuru sana katika hilo. Hii imetusaidia sisi kuweza kutoa elimu kwa kiasi kikubwa sana. Mimi binafsi na wenzangu ambao tunashirikiana nao katika hizi kazi, tunatoa elimu kila leo. Lakini kuna shida moja. Kutoa elimu ni jambo moja, kuipokea ile elimu na kuifanyia kazi hilo ni jambo lingine. That's why kuna ile msemo wa Kiswahili wanasema unaweza ukampeleka punda mpaka kwenye kisima sijui akanywa ili kwa ajili ya kunywa maji, sio? Lakini kunywa au kutokunywa hiyo inakuwa ni hiari yake. Sisi kama kitengo cha dawati la jinsia na watoto Zanzibar, kwa maana ya mkoa wa Kusini, mjini na Kaskazini, hata kule Pemba, kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, na hiyo ndio tunayoifanya. Lakini kutokupokea hiyo inakuwa ni jukumu sasa la jamii, kwa sababu sisi baada ya kutoa elimu tunasubiri implementation kule kwa jamii. Kwa hiyo sisi katika namna kubwa sana tunajitahidi kusema kweli kuweza kutoa elimu katika vyombo vya habari mbalimbali, kwa maana televisions, radio, hata magazeti. Naam.
Kuna utofauti gani kati ya udhalilishaji wa kingono na udhalilishaji wa kimwili?
Naam. Uzalishaji wa kingono manake ni haya makosa ambayo unasikia, mfano mtu amebakwa, ameingiliwa kinyume na maumbile, amelawitiwa, sawa, kwa maana ya yale makosa yanayohusisha mwanaume kumuingilia mwanamke au mwanaume kumuingilia mwanaume mwenzie, sio? Yes. Lakini haya makosa ya udhalilishaji wa kimwili tunazungumzia hasa ni yale makosa ambayo athari yake inapata mwili, mfano kupiga kipigo ambacho kimepitiliza, kuchoma moto, sawa. Haya ni unasema udhalilishaji wa kimwili. Na hii nitumie fursa hii pia kuizungumza hii. Sasa hivi wazazi wengi wamekuwa wana fikra au dhana potofu. Utasikia mzazi anasema mimi siwezi kumpiga mtoto wangu, kwamba hawa watoto siku hizi wanalindwa sana na sheria. Mimi siwezi kumpiga mtoto kwa sababu watoto wanalindwa sana na sheria. Si kweli.
Si kweli.
Sio kweli.
Ukisoma sheria ya mtoto ambayo ndiyo sheria mama inayosimamia masuala ya mtoto hapa kwetu Zanzibar. Ukisoma ile sheria kifungu cha 14 kimesema wazi kabisa mabano mbili, haitokuwa kosa kwa mzazi au mlezi kumrudi mtoto. Inachokataza ile sheria si kumrudi mtoto kwa maana ya kumwadabisha. Inachokataza ile sheria ni kumwadhibu mtoto pasi na kuzingatia umri wake na afya. Unakuta kuna mtoto kweli amefanya kosa, lakini very slight offense. Mtu labda mtoto amechukua 200, ameiba sawa, simenifahamu, amedokoa 200, ameenda kununua labda malai. Mama ule mtoto anamchoma ule mtoto pasi. Mama ule mtoto anamshikisha mkaa wa moto, sio? Au anampiga mpaka mwili unaweka alama, alama zile za kipigo.
Alama.
Hicho ndicho sheria ilichokataza. Lakini sio mtoto ametuvuka adabu, wewe ukachukua chelewa ukamchapa, sio? Sheria haijakataza hiyo kitu. Kwa hiyo inachokataza sheria ni kumwadhibu mtoto to the maximum, lakini sheria haijakataza kumwadhibu mtoto kama pale ambapo mtoto yule atakuwa ametuvuka adabu. Yes.
Na mnafundisha kwamba ulinzi jirani katika kudhibiti makosa ya udhalilishaji.
Naam.
Je, elimu hii ni kwa ajili ya kudhibiti makosa ya udhalilishaji nyumbani au mnatoa mpaka udhalilishaji makazini au sehemu yoyote ambayo mtu anaweza akawa katika utafutaji wake wa kila siku au maisha yake ya kila siku?
Hii ina govern kote kwa sababu tunafahamu wapo watu ambao wanapitia hivyo visa katika sehemu za kazi, maofisini, masokoni, huko sehemu zote. Tunasema ulinzi jirani katika kudhibiti vitendo vya udhalilishaji si tu majumbani, na hii sometimes hata kwenye hizi ofisi. Kama kuna mwenzako unahisi kabisa yeye anapitia katika hivyo vitendo vya kuweza kudhalilishwa, sio? Na wewe una fursa ya kuweza kuzuia, ndio ile tunaita prevention principle, sio? Unaweza kuzuia, basi zuia, toa taarifa mapema ili jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto tuweze kuchukua hatua. Si tu majumbani, hapana, lakini hata kwenye hizo sehemu za ofisi. Lakini tunazungumzia hasa majumbani kwa sababu most of the time hivyo vitendo vinafanyika kule ofisini, huku vinaweza kufanyika, siwezi kukataa, lakini ni mara chache sana.
Vipi kwa watoto nao mnawahusisha katika utoaji wa elimu hii ya ulinzi jirani? Maana wao kwa kiasi kikubwa ndo wanaonekana ni walengwa zaidi, kwa sababu pia wao wakiwa mashuleni katika michezo yao huenda huwa wanaona matukio ambayo wenzao huwa wanafanyiwa, lakini inakuwa ni ngumu mtoto kwenda kutoa taarifa.
Tunajitahidi kutoa elimu mpaka kwa ngazi hiyo ya watoto. Nimesema pale huwa tunashuka kule mpaka katika shule, tunashuka sometimes mpaka katika madrasa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo elimu inawafikia, japokuwa si katika nadharia ya ulinzi jirani. Ulinzi jirani hii, nadharia hii inakwenda hasa kwa watu wazima ambao wanaweza kuona ni namna gani wanaweza kuzuia zaidi, lakini hata watoto. Mfano kuna mtoto anaona kuna mtoto mwenzake labda kuna kijana anamsumbua, sio? Kama ni shule mwalimu au mwanafunzi mwenzake, kama ni madrasa mwalimu wa madrasa au mwanafunzi mwenzake, anaweza kutoa taarifa kwa ajili ya sisi kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo tunajitahidi kufika mpaka kule. Elimu, mimi nasema katika issue ya elimu sisi tunajitahidi. Shida inakuja katika mapokeo. Ndio.
Unaiambia nini jamii sasa ambayo inakutazama kwa sasa juu ya swala zima la ulinzi jirani, na yani kwa sababu jamii siku zote tumekuwa tukiona kwamba inakuwa ina uzito sana kupokea swala na kulitendea kazi. Ukiwa kama mkuu wa dawati la jinsia na watoto na ambaye tayari umeshajua kwamba changamoto kubwa zinakuwa wapi na wapi na mpaka mmefikia hatua ya kuweza kupata hiyo nafasi ya kutoa elimu, unaiambia nini jamii ambayo inakutazama kwa sasa?
Sisi kama dawati la jinsia na watoto tumekuja na hii campaign ya ulinzi jirani. Ili ulinzi jirani waweze wananchi kuishi katika hiyo campaign au hiyo nadharia, manake kwanza wananchi wanapaswa kupendana, kutengeneza upendo, kutengeneza uhusiano mzuri baina ya familia na familia. Waondokane na zile nongwa, hasa wanawake, mimi narudia kusema hasa wanawake.
Wanawake.
Sisi wanaume wengi na hatunaga hayo mambo, sijui umemchukia mwanaume mwenzio, sijui hakunaga hizo sababu hasa.
Lakini hasa wanawake. Kwa hiyo waishi kwenye upendo, waishi kwenye namna ya kutengeneza mahusiano bora. Hiyo itapelekea sasa familia yangu mimi isione tatizo wala isione shida katika kuweza kuilinda familia yako. Yes.
Nashukuru sana kwa elimu yako nzuri. Mi naamini kwamba kila anayetazama kipindi hiki atakuwa amepata kitu na amejua maana halisi ya ulinzi jirani.
Ndio. Asante sana, nakushukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, na hiyo ndiyo mada yetu ya leo ambayo tulikuwa nayo hapa mezani kwetu. Yaani leo tumezungumzia ulinzi jirani katika kudhibiti makosa ya udhalilishaji hapa visiwani Zanzibar. Kama ulivyomsikia Inspector anakuambia kwamba jambo zuri ni kushirikiana familia moja na nyingine. Endapo kama mzazi umeona mtoto wa mwenzio anakaribia kufanyiwa jambo, basi chukua hatua ili kuepusha lile kosa kutokea na kumfanya mtoto aweze kutendewa kosa ama mtu yoyote tu ambaye anakaribiwa kufanyiwa udhalilishaji wa namna yote. Lakini Inspector Saidi katuambia kwamba wanawake tumekuwa tuna changamoto kubwa sana hususan ya kutokuwa na maelewano. Hiyo pia imekuwa ikisababisha kuongezeka kwa makosa haya ya udhalilishaji, na ametusihi tuweze kuwa na upendo na mshikamano katika kuzilea familia zetu kwa kuwa na ushirikiano mzuri. Mimi niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi ni Nuru Mangi, asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.